Kasirika, kucha hizo ziko na zina kama kimfuko.
Tunaweza tukaweka mikakati yetu ya kuwazuia tembo. Kumekuwa na changamoto sana kati ya wanyama aina hii tembo na wengine wakali na wananchi. Kwa hiyo katika kupunguza mgogoro kati ya wanyama wakali wa porini pamoja na wananchi, hii ndio mikakati ambayo tumejiwekea. Tunawavalisha kola. Leo tutavalisha kola tembo na wanyama wengine, muhimu kujua wanaendeleaje, ili hatimaye jamii zetu ziwe salama, mazao yetu tunayolima yawe salama, wananchi wawe salama, lakini pia wanyama wenyewe wawe salama. Tunashukuru sana kwa bajeti ambayo tumepewa na serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na hii pia ni katika mwendelezo wa ile programu ya Tanzania The Royal Tour. Kwa hiyo hawa wanyama pia tutawalinda, lakini pia changamoto ya ujangili, wakishakuwa na kola tunajua idadi wako wapi, na hata majangili inawezekana kudhibiti kutumia hizi kola, ili tuendelee kuchangia pato la taifa ambalo sasa hivi pato la taifa ni takriban asilimia 17 tunachangia pato la taifa, lakini asilimia 25 fedha za nje, na tuna mpango wa kuendeleza kuongeza mapato ili ifike takriban shilingi dola bilioni 6 ifikapo 2025 na watalii takriban milioni 5 ifikapo 2025. Kwa hiyo hii ni mikakati kabambe ya kuendeleza utalii.
Ofisi yako pia na kupitia steering committee imeridhia kutoa dola 750,000 maalum kabisa kwa ajili ya kutrain VGS na kutengeneza vituo kwenye hizi wilaya ambazo zinazunguka hizi hifadhi mahususi kwa ajili ya kucontrol wanyama waharibifu. Kwa kupitia Regrow pamoja na kola kumonitor hawa wanyama wanavyotembea na kutoa taarifa, lakini pia Regrow itatoa fedha hiyo kwa ajili ya kutrain VGS zaidi ya 400 na kujenga vituo zaidi ya 10 kwenye maeneo ambayo kuna hii migogoro zaidi. Hii ni sehemu ya component namba 2 ya mradi ambayo ina zaidi ya dola bilioni 11.5 na uwekezaji unafanyika kwenye hivi vijiji. Kwa hiyo ili uwekezaji uwe na tija, ni lazima tuweze kuzuia hiyo migogoro.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.